Asante Bwana, asante Bwana.
Kweli tunasema asante, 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 asante.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Kwa neema na fadhili zako. Wewe ni Mungu. Kweli tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi.
Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Hatuna cha kukupa Bwana, ila tunasema asante kwa neema yako Bwana. Kweli asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Kweli nashukuru kwa uzima na amani Bwana. Imba kutoka kwa moyo wako,
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
imba ukitafakari yale yote ambayo Mungu amekufikisha. Kweli asante Bwana Yesu
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
kwa uzima, kwa familia, umetulinda. Kweli asante Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
tunakushukuru Yesu. Pokea shukrani zetu, mwana wa Mungu. Pokea, pokea, pokea Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Pokea shukrani zetu Yesu Kristo. Hatuwezi bila wewe Bwana. Tunakushukuru kwa ulinzi, kwa ulinzi Yesu.
Ewe Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Hakuna kama wewe mwana wa Mungu. Tunakuregeshea shukrani kwa ajili ya neema yako na fadhili zako. Tunasema wewe ni Baba, Baba, kwa ajili ya upendo wako katika maisha yetu.
Baba, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Umetulinda na kutuepusha na mengi. Oh, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mema yake katika maisha yetu.
Asante.
Tafakari yale yote aliyokufundisha tokea Januari.
Asante.
Kuna wengi wametamani kuiona hii siku tena.
Asante. Asante.
Usichukue kuwa jambo la kawaida.
Asante Bwana.
Mshukuru tu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake.
Asante. Asante.
Anastahili sifa na utukufu Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni yule yule, anatupenda sote, wala hana upendeleo.
Asante. Asante.
Mungu wa mwanzilishi. Mimi na wewe tu mashahidi tu kwa yale mengi ambayo ametutendea katika maisha yetu.
Asante. Asante Bwana. Asante.
Anastahili sifa. Amekulinda wewe, amekuwezesha kutembea kufika hapa, amekupa uzima.
Asante. Asante. Asante.
Wangapi wameshindwa, lakini wewe umewezeshwa.
Asante Bwana.
Unampa nini Mungu wa mwanzilishi?
Oh.
Unasema nini kwa Mungu wa mwanzilishi? Yeye anastahili sifa, anastahili kuregeshewa shukurani zote, maana yeye habadiliki, maana yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Oh. Asante. Asante Bwana. Asante.
Usiangalie shida yako, usiangalie yale matatizo ulionayo.
Asante.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu na anaweza, anaweza, anaweza.
Oh. Oh. Asante Bwana.
Asante Bwana, nakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa neema yako, e Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa uzima Baba.
Bwana. Bwana. Baba. Baba. Bwana. Bwana ye.
Pokea shukurani zangu, nakushukuru kwa amani yawe, nakushukuru kwa ulinzi Baba, nakushukuru kwa uzima Yesu.
Bwana. Asante. Oh.
Pokea shukurani zangu, nakushukuru kwa upendo,
Asante
Ukanihesabu kuwa mwema hata wakati kweli sikustahili. Wewe
Bwana
kwa wote wenye mwili hakuna jambo gumu kwake.
Baba, Baba,
Huyu Mungu wa mwanzilishi ni mwema. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante.
te Bwana,
Tuseme asante. Asante Bwana,
Asante,
tuseme asante Bwana.
asante Bwana, asante,
Tuseme asante Bwana.
asante Bwana, asante,
Tuseme asante Bwana kwa uzima, kwa amani.
asante Bwana, asante
Kweli asante Bwana kwa amani,
asante Bwana, asante
kwa wema na fadhili zake,
asante Bwana, asante
kwa upendo wake.
asante Bwana, asante
Haleluya, kwa uzima na amani Baba,
asante Bwana, asante
kweli asante kwa kunilinda Baba.
asante Bwana, asante
Kweli asante Bwana, kweli asante Bwana, asante Bwana kwa neema na fadhili zako. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana kwa upendo wake na fadhili zake Yesu. Kweli yeye ni mwema, usiangalie shida yako, kweli yeye ni mwema. Tuseme asante Bwana, asante Bwana. Kweli nikupe nini? Pokea shukurani zetu, tutalitukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mwema katika maisha yetu, haulinganishwi, haufananishwi Yesu. Tunakushukuru kwa wema wako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu. Asante Bwana kwa neema na fadhili zako.
Baba,
Asante Bwana kwa upendo wako.
Yesu,
Asante Bwana kwa neema yako.
asante,
Asante Bwana kwa ulinzi wako.
asante, asante,
Kweli asante Bwana kwa neema yako.
asante, asante,
Asante Bwana, nimeona mkono wako, tumeona mkono wako.
Baba.
Kweli asante Bwana, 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 Baba asante Bwana, kweli Baba asante Bwana, Yesu asante Yawe, kwa neema na fadhili zako Baba. Asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
asante Bwana,
asante Sauti tuseme asante Bwana.
Asante Bwana.
Kweli asante Bwana.
Asante Bwana.
Shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi, maana yeye ni mwema. Hakika Mungu wa mwanzilishi anapendezwa na shukurani. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Karibuni. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
kweli Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
kweli Baba, ninashukuru, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
shangilia Yesu, tushangilie Yesu, maana anatupenda katika maisha yetu. Shangilia Yesu,
Hey.
vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah.
Tuseme Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi.
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Imba kutoka kwa moyo wako na yeye wako. Imba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi sitaona haya, usione haya kumwimbia
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba.
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Imba ukiwa na furaha ndani ya moyo wako, maana Mungu wa mwanzilishi anakupenda.
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
twende sasa katika maisha yangu Baba, shangilia
Yeah.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Yesu katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
katika kazi zangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
katika kuimba kwangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
katika maisha yetu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
shangilia Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Hey. Shangwe kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi?
Haleluya. Hey.
Chezea Yesu, maana amekuajalia uzima na amani.
Hey. Ina. Cheza, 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 cheza. Cheza. Cheza.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie,
tunyoshe mikono yetu juu. Katika maisha yetu Baba, tunakuhitaji Yesu.
nisaidie,
Katika maisha yetu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika kuhubiri kwangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika kuimba kwangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika maisha yetu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika maisha yetu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika biashara zetu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika shughuli zetu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba.
vigelegele kwa
Hey.
Yesu.
Shangwe.
Chezea Yesu, cheza, chezea Yesu, cheza.
Cheza. Cheza.
Hey, hey. Kuna raha.
Vigelegele kwa Yesu. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu.
Hey.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Hakika kuna raha kwake Mungu wa mwanzilishi.
Tucheze, tucheze kwa Bwana Yesu, tucheze.
Hey.
Milolo, milolo, milolo. Tucheze, tucheze kwa Bwana Yesu, tucheze.
Haleluya. Cheza. Hey, hey. Turuke, turuke kwa Bwana Yesu, turuke. Hey. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ogopa sana.
I really feared.
Yesu anasema,
Jesus says,
Baba,
Father,
mimi maneno yako ulionipa
the words you gave unto me,
mimi niliwaambia yote,
I told them everything, and they received.
nao wakayapokea. Na kwa sababu waliyapokea,
And because they received,
mimi nikatukuzwa maishani mwao.
I was glorified in their lives.
Wakasadiki ya kwamba mimi nilitoka kwako.
And they believed surely I came from thee.
Alafu tena anasema, mimi ninawaombea hao waliopokea maneno yako, siombei ulimwengu wote.
And again he says, I'm praying for these who received your word. I don't pray for the whole world.
Nikatishika, nikasema, kumbe unaweza kuwa mtu kanisani
So I said, what? So you may be one in church,
na Yesu anasema mimi siombei kila mtu,
and Jesus said, I don't pray for everyone.
naombea wale waliopokea maneno yako Mungu ulionipa, nilionena nao wakayapokea,
I pray for those who receive the word of God. Whichever God you gave me, I spoke to them and they received.
ndio hao nawaombea hao, lakini si ulimwengu wote.
These are the ones I pray for, but not the whole world.
Akasema naomba Mungu unijalie, Mungu wa mwanzilishi, niwe yule apokeaye maneno ya mwanao Yesu, ili apate kuniombea kwako, nipate uzima na amani na baraka.
So I also pray to God, enable me, God of the founder. I should be that one who receives the words of your son Jesus, so that he may pray for me to you. I get life, peace, and blessings.
Kumbe yeye haombei kila mtu, anaombea wale wanaopokea maneno
So he doesn't pray for everyone. He's praying for those who receive the words
yanayotoka kwa Mungu anayowaambia.
that come from God, that God is sharing to them.
Oh.
Okay.
Tusomee mlango wa 17 Yohana huyo huyo.
John 17.
Nikaogopa,
I feared.
Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu wa mwanzilishi,
I prayed to God. I said, God of the founder,
nisaidie kupokea maneno unayompa mwanao Yesu
help me to receive the words you give your son Jesus
yanayonenwa na mtumishi wako kila saa,
that are being spoken by your servant every time,
ili aniombee kwako.
so that he may pray for me to you.
Wajua, unaposema Yesu niokoe, yeye naye anamwambia Baba, ponya huyu, maana amepokea maneno yangu.
You know, when you say, Jesus save me, he's also telling Father, heal this one because he received my words.
Mbariki huyu, maana amepokea maneno uliyonipa.
Bless this one here because I received the words you gave me.
Muokoe huyu, maana maneno niliyomwambia atokayo kwako Baba ameyapokea na anaenenda kwa hayo.
Save this one here because the word I spoke to him from you, he has received them and is going by them.
Muokoe, umuponye.
Save him and heal him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata unaona mhubiri naye anapokufundisha maneno yatokayo kwa Mungu kwa Yesu,
This is a preacher too. When he teaches you the words from Jesus, he's saying, this Father, forgive him and save him because you received his word.
anasema Baba, huyu msamehe, muokoe, maana amepokea neno lako, ameamini neno lako Bwana Yesu.
He has believed the word Jesus.
Bwana Yesu na yeye anamwambia Baba,
Jesus too is telling the Father,
huyu ndugu na jirani huyu ameambiwa maneno yako Mungu kutokana na mhubiri wangu na ameyapokea.
this brother here and this neighbor has been told your words, God, through my preacher, and he has received them.
Haya sasa muponye sasa.
Okay, now heal him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 17:8
Read for us. John 17:8 to 9.
mpaka 9. Yohana 17 mstari wa 8 mpaka wa 9.
John 17:8, 9.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, kwa kuwa hao ni wako.
4,
Endelea, maliza mpaka 10.
verse 10.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee. And they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are mine, and all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them.
Amen.
Amen.
Ni Bwana Yesu huyo.
That is the Lord Jesus.
Anasema kwa kuwa maneno ulionipa
He says, because the word you gave me, I've shared to them, and they've received,
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua ya kuwa hakika
and they knew surely
nalitoka kwako.
I came from you.
Walijuaje kwamba Yesu ametoka kwa Mungu?
How did they know that Jesus came from God?
Maana walipopokea maneno ya Mungu kulifanyika uzima, kulifanyika amani, kulifanyika baraka,
Because when they received the word of God, life was made, peace was made, blessings were made,
kulifanyika mema hapo.
good things were made in them.
Wakasadiki kweli huyu ni mwana wa Mungu.
And they believed surely that this is the Son of God.
Kwa sababu kulifanyika mema pale, wakasadiki ya kwamba mimi nimetoka kwako.
Because good things were made there, and they believed that I've truly come from you.
Haleluya. Tena wewe ndio uliyenituma.
Hallelujah. And again, it's you who sent me.
Alafu anasema mimi nawaombea hawa waliosadiki maneno yako, waliopokea maneno yako.
And again, he says, I pray for these, those who received your word, those who believed in your words. I don't pray for the world.
Siombei ulimwengu mimi. Amen.
Amen.
Ulimwengu, watu waendao kwa maneno ya ulimwenguni, watu wasiopokea maneno ya Yesu,
The world, people who don't go to the secular things, people don't receive the words of Jesus.
watu wasiopokea maneno yako Mungu, ninayowaambia, wamejaa maneno ya dunia hii, ndio furaha yao.
People don't receive your words, God, that I share to them. They are filled with the secular issues. That's their joy.
Hao mimi siwaombei, naombea hao wanaopokea maneno yako.
I don't pray for them. I pray for those who receive your word.
Kasema, ee Mungu wa mwanzilishi, nisaidie kuwa yule apokeaye maneno ya Mungu yanaponenwa kwangu.
I said, God of the founder, help me to be that one who receives your word when they are shared to me.
Leo maneno ya Mungu utayapata wapi?
Today,
Wahubiri wameenea dunia hii.
there are preachers all over the world.
Bwana Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema.
The Lord Jesus told them, go to the whole world and preach the good news.
Aaminiye na kubatizwa
Whoever believes and is baptized will be made a son of God.
atafanyika mwana wa Mungu. Na mpokea yeye nimtumaye amenipokea mimi, na amepokea Baba Mungu.
And whoever received the one I send has received me, and received the Father God.
Na ndani mwake Utafanyika uzima na amani na baraka na furaha.
And in him Life will be made and peace and blessings and all the joy.
Ndio mimi nilipoletwa hapa, nilipojaliwa kupokea ya Mungu aliyopewa missionary kwamba kizuizi cha mema ya mtu si uchawi.
That's when I was brought here, when I was enabled to receive the word of God that was given to missionary, that the hindrance to someone's good is not witchcraft.
Nikaacha chuki za kwetu, nikaamini la Mungu hilo, nikatoka kwa chuki za kwetu, nikaamini la Mungu
I forsook the hatred in our place. I believe in that word of God. I got out from the hatred in our place and believe the word of God that says,
linalosema pendeni watu wote, sameheni.
love all people, forgive.
Nikajifunza kusamehe wale waliokuwa nawachukia, niliokuwa nawahepa naposikia wakizungumza, maana nimeaminishwa ndio wachawi.
I learned to forgive. The ones I hated at first, I was avoiding them when I heard them talking because I've been made to believe they are witchcraft.
Nikaanza kuwapenda kwamba kumbe hawa hata sio wali sababu ya mashaka yangu.
I started loving them that truly these are not the cause of my problems.
Sababu ya mashaka yangu
The cause of my problems
ni chuki zangu kwa wazazi na dharau zangu.
is my hatred to my parents.
Nikawapenda hivyo, nikawa nimepokea la Yesu,
I love them. That way I had received the word of Jesus.
ukafanyika uzima ndani mwangu.
Life was made in me.
Kifua kikuu kikapona, asma zikapona.
Tuberculosis was healed. Asthma was healed too.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndoto